Hatuwezi kuipokea. Kwa hiyo niwahakikishieni, hatuwezi kupokea michango ambayo inapoteza heshima ya nchi yetu na kudhalilisha utu wa Watanzania.
Lakini la pili la kutaja akaunti zitakazotumika. Ushauri mzuri mwenyekiti, tumeupokea na utatekelezwa. La tatu kauliza Neville, hajapishana sana na muulizaji wa mwisho kwamba hii bilioni 100 kweli CCM inakosa kuzipata hizi fedha. Na nathibitisha kwamba ni kweli hamna chama kina rasilimali nyingi kwa maana ya majengo, viwanja kama CCM. Na moja ya heshima ya chama kikubwa kama chetu ni kutopiga minada mali zake kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba wana CCM wanashiriki kikamilifu,
lakini pia wapenzi wa CCM ambao wameona kwa kumbukumbu iliyo sawa kwamba chama chao kimefanya kazi nzuri miaka mitano hii inayoisha, lakini pia miaka mingine iliyopita. Kwa watu wengi ukiacha wana CCM, wako Watanzania kwa mamilioni ambao wana hamu ya kuona Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Kwa wote hawa tunawapa nafasi ya kuonyesha hamu yao kwa vitendo. Halafu Mbuguni ameuliza, ukifanya average kila mwana CCM anatakiwa kuchangia 7,150 ili kweli mnahisi wata afford? Uzuri wa CCM ni kama chama cha,
yani ni chama cha watu, kwamba tunapoongelea kuchangia kama mnavyofanya kwenye wakati mwingine kwenye harusi kule, wako wengine wanachanga, kuna kadi zile zinaandikwa mtu mmoja 50,000, bibi na bwana 100,000. Sasa hakuna anaenda kukuuliza ukipeleka milioni 1, au kuna mtu anakasirika akipelekewa milioni? Hakuna anayekasirika, na hakuna aliyenyimwa kadi kwa sababu alipeleka 30,000. Kwa hiyo na kwenye chama chetu ni hivyo hivyo, watakao kuwa na uwezo wa kuchangia kidogo, atakayeweza kuchangia 1,000 tutapokea, atakayechanga 500 tutapokea, atakayechanga milioni 1 tutapokea, na atakayechanga milioni 100 tutapokea, na wote tutawaheshimu heshima ile ile bila kujali kiwango ambacho kimetoka. Halafu swali la Michael ameuliza kama je, michango hii haiwezi
kuinfluence mchakato. Hakuna uwezekano wowote. Hii nataka niwahakikishieni. Kwanza wana CCM wote wanachangia bila kubaguliwa, haijalishi kama mtiania au sio mtiania. Lakini nataka niwahakikishieni hakuna mtu ataenda kuteuliwa eti kwa sababu kaja kwenye shughuli ile kachangia bilioni 20. Kwanza kamati za maadili zilishakaa kupitia tabia za watu. Hatuiti kikao cha maadili cha dharura kwa sababu umetoa bilioni 20. Kwa hiyo na ni kweli katika kitu muhimu sana ni integrity. Heshima ya chama chetu hatuwezi kuiuza. Chama kikubwa sana hiki. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kununuliwa kwa tangazo la mchango. Lakini tunahitaji wanachama wetu wote wachangie, na Watanzania wote wenye mapenzi na CCM, na hata wale ambao hawana mapenzi sana na CCM lakini wanaona kabisa bila chama hiki nchi yetu itayumba, na wenyewe ni muhimu wachangie. Nadhani katika yale ya watu wanne sijaacha. Lipi? Sasa bajeti kwa mujibu wa katiba yetu, kamati inayojadili bajeti ni kamati kuu, sio kikao hiki. CCM oye!
Ndugu wahariri, maswali mawili ya mwisho tafadhali. Hili jibu la mwisho ndugu katibu mkuu kuhusu kuchangia limemfurahisha sana mmoja ya watiania ambaye ameongoza, mhariri Bakari Kimwaga, kwa hiyo bila shaka atachangia zaidi.
Katibu mkuu, bila shaka matarajio na mategemeo yenu kupata bilioni 100 ni makubwa sana.
Jitambulishe kwanza.
Naitwa Hilary Daudi, natokea Global TV. Mategemeo na matarajio ni makubwa sana kuzipata hizo bilioni 100. Mmejiandaaje kisaikolojia endapo mtazikosa hizo bilioni 100? Asante.
Swali la mwisho.
Ndio hilo litakuwa la mwisho, ndio la mwisho, Katibu Mkuu.
Ndio la mwisho. Nashukuru sana. Unajua wakati Hilary anaanza kuliuliza vile, nilijua anauliza mmejiandaa vipi kisaikolojia pesa mtakapopata fedha nyingi kuliko hizo. Alafu akasema mkipata kidogo. Katika mazingira ya kawaida unapoenda kufanya fundraising, unaomba wananchi na wanachama wenu wawachangie, unatakiwa uende ukijua zinaweza zikazidi na zinaweza kupungua.
Lakini unatakiwa uandae moyo wako kwa shukurani kwa kile utakachokipata. Ukipata zaidi unashukuru, ikipungua kidogo unafanya nini? Unashukuru. Kwa hiyo sisi kimsingi kama Chama cha Mapinduzi tumejiandaa kuwashukuru wanachama wetu bila kujali tumepitiliza au imepungua katika malengo yetu. Nawashukuru sana.
Ndugu Katibu Mkuu.
Sasa na
Kaimu mweka hazina wa CCM wa taifa atawatajieni namba zile, au nipe nitaje mwenyewe kwa sababu kipaza sauti hapa. Tatizo la huyu nikisema amia hapa atakaimu na ukatibu mkuu wenyewe. Aya, naomba nitaje account number. Kwanza kuna account ya CRDB ambayo ni nambari ya account ni 0 1 5 0 0 0 1 G M M
T 0 0. Hii ni benki ya CRDB. Jina la akaunti ni Katibu Mkuu CCM Uchaguzi Harambee. Katibu Mkuu CCM Uchaguzi Harambee. Watakao kwenda kulipia kupitia application za CCM ambazo mnafahamu zote zipo,
wao watatumia control number ambayo control number hiyo ni C 0 20 25.
Halafu kwenye mitandao ya simu kuna hatua za kufuata, nitazisema. Mitandao yote ya simu unaanza na nyota 150 nyota 50 nyota 1 hash, halafu unaweka kiasi. Niendelee. Njia nyingine ya kulipia unatumia CRDB Sim Banking, NMB Mobile na NBC Kiganjani. Nenda kwenye payment, utachagua CCM na kuingiza sifuri, no, unaingiza C 0 20 25. Hii karatasi tunawagawieni wote kwa ajili ya clarity mtakapokuwa mkiandika. Ndugu waandishi na wahariri wa vyombo vya habari, baada ya hayo niliyoyasema, nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Najua ambapo mlikuwa mna hamu ya kuuliza.